Kwanza sio mchezo wa kwanza, ni mechi yetu ya pili. Mechi ya kwanza tulicheza na Mbeya City na hii ni mechi yetu ya pili. Siku zote matokeo ya kufungwa sio mazuri. Hakuna mtu anaweza akafurahia matokeo ya kufungwa. Lakini niseme tu kwa squad ambayo tulikuwa nayo, naweza nikawapongeza vijana, wamepambana sana. Tuna wachezaji 13 tu, makipa wawili na wachezaji wengine 11. Kwa hiyo wamepambana kwa kiasi chake. Hatukutegemea kwamba tutafungwa goli chache hivi, lakini vijana wamejitahidi, angalau wamepunguza magoli. Kwa hiyo mimi nawapongeza vijana, lakini bado tuna mtihani mrefu. Kupoteza mechi mbili za kwanza katika ligi siku zote ni ishara mbaya kwenye mpira. Kwa hiyo bado tutarudi uwanja wa mazoezi, lakini tutaendelea kupambana tuhakikishe tunawapata wachezaji wetu wote ili tuweze kuonyesha ushindani wetu katika ligi. Yeah.
Kwa namna gani pengine mlishindwa kuikabili hii changamoto kwa kuwapata wachezaji wenu wote kwa pamoja, kwa maana ya kutimiza taratibu mpaka mnafikia mchezo wa pili wa ligi kuu?
Hatukushindwa. Labda nisilizungumzie hilo. Hilo sitalizungumzia.
Labda unawaahidi nini sasa wana Fountain Gate kuelekea?
Nawaahidi kwamba pindi tutakapofanikiwa kupata wachezaji wetu, tutaonesha ushindani na timu itarudi katika hali yake ya kawaida.
Kwa hiyo bila shaka hiki ambacho leo mmekipata pengine labda ni fair kwenu kutokana na ile
Yeah. Sio fair kama nilivyosema, sio fair kwa sababu siku zote matokeo ya kufungwa, hata ukifungwa goli 10, goli 20 lakini umepoteza point 3. Kwa hiyo sio fair, hatujafurahia, lakini tumeona juhudi ya wachezaji uwanjani, wameonyesha kile ambacho wameweza kuonyesha na wamefanikiwa kwa kiasi chao, lakini kiufupi matokeo sio mazuri na hatujafurahia. Na
way forward sasa baada ya mchezo huu wa leo, kitu gani ambacho
kama nilivyosema, tunarudi kuendelea kupambana kuhakikisha tunapata wachezaji wetu. Tukifanikiwa hilo basi naamini tutafanya vizuri zaidi.
inaleta picha gani msimu wa pili? Mechi za kwanza mnakuwa na changamoto za wachezaji, maoni yako yanaweza kuwa ni yapi kwenye hili?
Niseme hilo liko kiofisi zaidi, na nisingependa kulizungumzia zaidi, lakini halipo sana upande wetu, halipo sana upande wa TFF, na sio makosa yetu, sometimes ni makosa ya kimtandao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama nilivyosema, sio wakati mwingine inatokea na inabidi tupokee kama ilivyo ili tuendelee kupambana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante brother.